Nacho chama cha madaktari nchini sasa kinaishutumu serikali kwa kuwa na msimamo mkali kuhusiana na suala la mishahara na kutumwa kwa madaktari wanafunzi. Katibu Mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atella kwenye kikao na wanahabari amesema kuwa licha ya madaktari kuonyesha ari ya kusitisha mgomo wao, serikali kwa upande wake haiko tayari kukubali yale machache wanayoyataka. Sasa madaktari hao wanasisitiza kuwa hawatalegeza msimamo wao kuhusiana na mgomo wa madaktari ulioendelea kwa siku ya 39 hii leo.
Initially, we wanted that by the time we are close ending strike, we have these doctors already employed. We didn't want this process. So those are some of the things.
Yes.
And also, even the basic salary arrears, we wanted the instant. But now they'll offer paying in installments. So because we are looking at aspect of compromising, that's the thing that's what I was saying. We have not saying everything now. We can compromise and have a timeline of implementation of some of these things, but with clear-cut plan.
I know that there's somebody here watching this evening, hoping that this strike can end soon so they can go and get that surgery that they've been waiting for.